Unatazama Sauti ya Urejesho. Hii ni Sauti ya Urejesho ukiwa nami Apostle Collins Okech aka Apostle Prince.
Mungu akubariki na kuonekania na kusaidia sana mtazamaji wangu mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Apostle Prince na nimekuja siku hii ya leo tena nikiwa hapa mlimani nikaweze kuzungumza na maisha yako na nikapate kuleta msaada katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na nataka nikuambia kwamba kuna mambo fulani unaweza ukapitia maisha yako ukaona ni kama ambaye Mungu alikuacha, ukaona ni kama ambaye hakuna progress yoyote unafanya katika maisha yako, ukaona kwamba chochote unachokishika kinakukataa. Maana kuna wale ambao saa zingine hupigana na watu na wanataka kuhakikisha ya kwamba mambo yako haifanikiwi, mambo yako hayaendelei. Na leo nimekuja nikutangazie na nikuletee Yesu Kristo ama Mungu ambaye anaweza akaondoa kila hali iliyo mbaya maishani mwako na akakuinua katika viwango ambavyo mwanadamu aweza kukufikisha. Karibu sana katika kipindi hiki cha Sauti ya Ukombozi, maana leo hii kuna mtu ambaye anaenda kukombolewa hapo nyumbani. Kuna mtu ambaye nikiwa hapa mlimani maisha yako haitabaki kwa vile tena. Nami nimekuwa hapa katika maombi na nataka nikuambia kwamba sitatoka mahali hapa pasipo kukuombea na maisha yako yakapate kuinuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka niongee na mtu ambaye ukitazama katika maisha yako unaona ya kwamba hauna nyota ya kufanikiwa ama ya kufaulu. Maana kuna wale ambao wanajua kusoma nyota ya wengine, kuna wale ambao wanajua kuharibu nyota ya wengine, na unakuta kwamba ulikuwa na nyota ya kuendelea kufanikiwa, ulikuwa na nyota ya biashara, ulikuwa na nyota ya ndoa, lakini hauelewi kilichofanyika. Nyota yako ikaharibiwa, maisha yako yakaharibiwa, anga yako ikachafuliwa kabisa na wachawi na waganga. Maana ni watu ambao wanajua kusoma nyota. Na kuambia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, maisha yako na nyota yako iliyochukuliwa nataka nikuregeshe nikiwa hapa mlimani. Huu ni mlima wa maombi, huu ni mlima wa kumtafuta Mungu, na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Niandikie message kwa hizo namba ziko hapo kwenye screen yako. Nyota yako lazima irudi siku ya leo. Nyota yako nitairegesha siku ya leo. Uliyeibiwa nyota, leo nimekuja kwenye huu mlima nikuregeshe nyota yako, nikuregeshe nyota yako. Chochote kilichoibiwa na shetani, chochote kilichochukuliwa na mashetani, wakachukua nyota ya kwako, leo inakwenda kurudi katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema hivi ya kwamba wakati Yesu Kristo alipozaliwa, Herode aliposikia ya kwamba kuna Yesu ambaye alitabiriwa atakuwa mfalme amezaliwa, Herode aliposikia hizo habari alisikia vibaya ndani ya moyo wake. Maandiko inasema ya kwamba akatumana ili yule mtoto aliyezaliwa, hiyo nyota yake wakaweze kuizima. Alituma mamajusi akawapa zawadi. Kuna wengine ulipozaliwa walikuja kukuona zawadi, walikuletea vitu, waliletea mama yako pesa. Walipopeana ile pesa wakachukua nyota yako. Umebaki kuwa mtu wa kuhangaika. Kusoma ulisoma na shida, kusoma ukasoma na mahangaiko. Kazi ukipata hakuna kazi unaweza ukafanya, magonjwa na kisirani. Maana nyota yako, ninaongea na nyota yako iliyochukuliwa. Na leo nataka nikuregeshe nyota yako. Nataka nyota yako ikaweze kurudi. Nataka nivunje kila madhabahu iliyokamata hiyo nyota yako. Mahali popote walichukua nyota yako wakaificha. Nikiwa hapa kwenye mlima wa maombi leo, nataka nikuregeshe nyota yako. Nataka nikuregeshe nyota ya maisha yako. Niandikie message yako tu, niandikie tu jumbe hapo tu, nabii, niregeshe nyota yangu. Mathayo mlango wa 2 inasema hivi. Unajua, wacha kukuwa na ile roho. Unajua kuna watu ambao wanapitia shida, wanapitia shida. Kuna mtu anatazama, unapitia shida ambayo hufai kuipitia, unapitia challenge ambayo haufai kuipitia. Maana kuna mtu ambaye alikamataga nyota yako, alikamataga anga yako. Na unajua nyota, wakati ninaponena kipindi hiki ama hapa hapa nikiwa hapa, nitakuonyesha sehemu tatu, sehemu tatu Katika mwili wa mwanadamu ambapo nyota hukaa. Chukua kalamu na karatasi. Sehemu ngapi? Tatu, ambapo nyota ya mtu hukaa. Na usipoelewa utahangaika sana. Usipoelewa mahali ambapo, maana tuko hapa kwa maombi, hapa ni mlimani na niko na timu yangu hapa, na tunakwenda kukuombea, tunakwenda kuhakikisha kwamba maisha yako haibaki kuwa vile tena. Maandiko yanasema hivi, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana, oh my God, kwa maana tuliona nyota yake. Kuna watu waliona nyota yako tangu ile siku ulipozaliwa, mtazamaji wangu, wakajua ile nyota, ule uwezo ulioko katika nyota yako, wakajua ile nguvu iliyoko katika nyota yako, wakasema ya kwamba watapambana, wakaiba hiyo nyota. Walipoleta zawadi zao, hawa mamajusi walielekezwa na nyota ya Yesu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Na ukweli ni kwamba hawakukuja kukuona tu kama mtoto ili wafurahie na mama yako, ili wafurahie na wazazi wako. Walikuja kuhakikisha na kuangalia mtoto aliyezaliwa ni wa kiume au ni wa kike, na nyota yake inakaa namna gani, nyota yake iko na uzito kiasi gani. Walipojua ule uzito ulioko katika nyota yako, hapo wakahakikisha kwamba haitaendelea, hautafanikiwa katika jambo lolote lile. Nimekuambia nyota ya mwanadamu hukaa katika sehemu tatu, na nitaiongelea nikuelezee na nikuambie kabisa. Mimi niko mlimani, unasikia kabisa hata huku radi inapiga hapa tuko na hata kunyeshe. Nataka nikuombee maisha yako ibadilike kabisa. Hapa ni mahali pazuri sana. Nataka nikuombee nyota yako ikaweze kurudi, mtazamaji wangu. Heri nikae hapa na hiyo baridi na hiyo mvua, lakini nyota yako ikapate kurudi, lakini nyota yako ikapate kurudi, maana ni mateso umepitia, mahangaiko umepitia. Angalia hiyo ndoa uliolewa, unapendwa, uliolewa unapendwa, unaitwa majina mazuri, mlioana mnapendana, lakini kuna mtu alikuja akasema ile siku ya harusi, wakabeba zawadi, wakaenda na nyota ya ndoa yenu. Walipoleta pesa, wakaenda na nyota ya ndoa yenu. Walikuwa wanavurugana, leo hii wako na amani, lakini nyinyi mnavurugana, maana nyota ya ndoa ilichukuliwa. Haleluya! Wale mamajusi walipokuja wakaulizana, yuko wapi? Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika na hayo, alifadhaika sana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuna watu waliposikia umezaliwa walifadhaika, waliona uchungu mzito sana, waliona ya kwamba umekuja ili kukompete na wao. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, waliokamata nyota yako siku hii ya leo nikiwa hapa mlimani, siku ya leo nikiwa hapa mlimani, nataka nitembee hapa na ujumbe wako. Niandikie message yako, niandikie tu ujumbe katika hizi namba zangu, niandikie ujumbe, niambie tu nabii, niregeshe nyota yangu, niregeshe nyota yangu. We msichana, naongea na wewe ambaye umepotelea kwa kazi ya maid, hiyo sio nyota ama sio kazi ambayo Mungu alikusudia juu ya maisha yako. Nataka nikuombee ili yale makusudi ya Mungu yakapate kutimia juu ya maisha yako. Niandikie ujumbe sasa hivi, sasa hivi niandikie ujumbe wako, sasa hivi niandikie ujumbe wako. Maisha yako haitabaki kwa vile tena, anga yako haitachezewa na wachawi tena, maana Bwana anakwenda kukuregeshea nyota yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mfalme akafadhaika, vile kuna watu walifadhaika waliposikia habari za kuzaliwa kwako, waliposikia habari za kuzaliwa kwako wakafadhaika maishani mwao, wakafadhaika, wakasema ya kwamba hakuna chochote, hakuna jambo lolote utaguza kwa mikono yako litafanikiwa, hakuna jambo lolote utafanya wewe litaendelea, hakuna jambo lolote Utafanya wewe, utapiga hatua. Bwana amenituma nikuambie katika jina la Yesu Kristo ya kwamba yoyote aliyeiba nyota yako, ya kwamba yeyote aliyesema utafanikiwa, ya kwamba yeyote aliyesema watoto wako watafanikiwa, ya kwamba yeyote aliyesema utaendelea, leo hii katika jina la Yesu Kristo, nikiwa hapa mlimani, niandikie ujumbe wako. Nikiwa hapa mlimani, niandikie tu ujumbe wako, uniambie nabii, niombee nyota yangu ikapate kurudi. Uniambie tu nabii, niombee nyota yangu ikanirudie. Na kuambia kwa jina la Yesu Kristo, sitatoka kwenye huu mlima kama nyota yako haijakurudia katika hiyo nyumba. Hizo namba unaona hapo chini kwenye skrini yako, simu iko hapa inaingia, nasoma mwenyewe, nasoma mwenyewe. Na ninapomaliza tu hapa kwenye hii live, nataka niingie nikatamke jina lako tu, nikaombe na hiyo shida yako tu, nikaombe na hiyo tatizo lako, na sitoki kwenye huu mlima mpaka nyota yako itakapokurudia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Herode akafadhaika, Herode akafadhaika, akaona huyu aliyezaliwa ni kama nakuja na nguvu zingine, atanishinda huyu. Akafadhaika huyu mtu, maana alikuwa na roho ya kimashetani, alikuwa na roho ya kimapepo, alikuwa na roho ya kutaka kuona wengine wakianguka. Vile kuna wale ambao wanatamani kukuona ukishindwa, wanatamani kukuona ukianguka, wanatamani kukuona ukilemewa. Lakini Mungu amenipatia uwezo leo ya kwamba ninapoenda kukuombea utapokea uwezo wa Bwana, utapokea kibali cha Bwana, utapokea uponyaji wako, utapokea neema ya Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Niandikie ujumbe sahihi. Nasikia nguvu za Bwana juu yangu, nikaweze kuomba na mtu, nikaweze kufungua nyota ya mtu, nikaweze kutabiria mtu leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Andika tu ujumbe wako, usipige simu. Niandikie ujumbe, maana ujumbe zinaingia hapa nyingi. Ninapomaliza hapa nitakuwa na kupigia simu. Ujumbe zinakuja nyingi sana, usipige simu, andika ujumbe wako. Andika ujumbe wako kwa hizi namba saa hii. Nikimaliza hapa ninakupigia simu wenyewe. Nimekuambia sitoki hapa kwenye mlima kama sijakuombea. Sitoki hapa kwenye mlima kama sijaongea na wewe mpaka maisha yako lazima yabadilike siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unajua hata Mungu wakati ambapo alikuwa anaumba mbingu na nchi, aliziumba nyota. Mungu aliumba nyota. Nyota huwa ni nini? Nyota huwa inaashiria. Kama hauna nyota, my friend, utahangaika, utateseka, lakini nyota yako inatumika kwingine. Na hawa wachawi wanajua kusoma nyota za watu. Wanajua kusoma nyota za watu. Na wakisoma nyota yako waielewe, utahangaika sana. Ndio maana nataka nikwambie hivi, angalia sana wale watu unatembea na wao. Angalia sana wale watu unatembea nao kwenye maisha yako. Wengine ni wezi wa nyota. Nakwambia, wengine ni wezi wa nyota. Kumbe ndio maana maandiko inasema hivi, ukisoma Mithali 13, Mithali 13 mstari wa 20 inasema ukitembea na watu wenye hekima utapokea roho ya hekima, na ukitembea na watu wapumbavu utapokea roho ya upumbavu. Ukitembea na mtu ambaye anajua kusoma nyota, anajua kuiba nyota, ataiba nyota yako. Haleluya! Na siku ya leo niko hapa mlimani, hata kama walikuwa washaiba, hata kama walikuwa washakamata nyota yako, katika jina la Yesu Kristo inakwenda kukurudia, inakwenda kukurudia kwa jina la Yesu, inakurudia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea nyota yako ukiwa hapo nyumbani. Andika message, namba ni hii hapa. Niandikie message yako hapo, niandikie message yako hapo, nikapate kuomba na wewe, na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Mungu anaenda kukupatia maisha mazuri. Mungu anaenda kukuregeshea nyota yako. Uliyeibiwa nyota ya ndoa, uliyeibiwa nyota ya biashara, ulikuwa unafanya biashara kubwa hapo awali, ulikuwa una biashara nzuri sana, ulikuwa unaendelea vizuri, lakini baadaye wakaja wakaiba nyota yako, wakakuibia nyota yako, mambo yakaanza kwenda vibaya, mambo yakaanza kwenda vivyo sivyo. Nataka nikuambie leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu anakwenda kubadilisha hiyo maneno yao. Mungu anakwenda kubadilisha hiyo maneno yao.
Walioongea kinyume chako wakakuibia nyota yako, hakuna mafanikio, hakuna kuendelea. Natangaza kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai ya kwamba chochote ulichoibiwa inakwenda kurudi, maana kila pando waliokupandia Bwana anakwenda kuling'oa. Hautateseka hivyo siku zote, hautalia na kuhangaika kila siku, hautalia na kuteseka kila saa. Na ndio maana niko hapa mlimani, nikiwa juu ya huu mlima kwa maombi, nikiwa hapa kwenye mlima kwa maombi, nataka nikutamkie tu baraka za Mungu, nataka nikuvunjie tu hiyo laana, nataka nikuondolee hiyo hali ambayo unapitia katika maisha yako. Mungu anaweza kakuondoa mpendwa, Mungu anaweza kukuvunjia hiyo laana, Mungu anaweza kakusaidia, anaweza kakuhurumia siku ya leo ambaye umelia machozi, anakuona na ataiondoa. Niandikie message yako tu, niandikie ujumbe wako tu kwa hii namba yangu hapa, niandikie ujumbe wako tu, na utaona yale Mungu atakufanyia kwa maisha yako. Na baadaye ninapokwenda kukuombea, nitakupigia simu mwenyewe, nitaongea na wewe mimi mwenyewe, na maisha yako Bwana atakusaidia, atakupigania. Nikawa naongea na mzee mmoja wakati mmoja, huyu mzee akaniambia, Apostle, mimi nilikuwa tajiri, nilikuwa na mali. Akaniambia hata miezi 6 iliyopita, mzee mmoja aliniambia alikuwa anaishi I think Kitengela somewhere. Akaniambia, man of God, nilikuwa na hardware. Nilikuwa na hardware. Nilikuwa mimi mwini anaweza niita tu wakanipatia mali. Bank zilikuwa zinakuja kwangu, wananiuliza mbona sitaki kuchukua loan, maana huyu alikuwa na pesa. Miezi 6 baadaye ana chochote, ana chochote. Akinipigia simu akaniambia, man of God, sina chochote sasa hivi unaniona. Maana nyota ilikuja ikachukuliwa, na ni pesa kidogo tu ilitumika. Mtu alichukua pesa yake kidogo tu, wakaenda wakachukua nyota yake, ile nyota ikaribiwa kabisa, biashara zikafilisika. Mwingine akakuja akachukua lori yake na Probox kwa sababu sijui ya pesa ngapi, ikachukuliwa ikaenda, vitu vikaisha, mambo ikaharibika, mambo ikaenda, wanasema kisegemnege, kila kitu kikaisha. Lakini leo nimetumwa na Bwana katika jina la Yesu nikuregeshe nyota yako, nikuregeshe nyota yako, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya kuinuliwa, ipokee kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana kuna wale wa kusoma nyota na kuiondoa. Unaona mtu anakuja na kusalimia, anafanya sijui vipi, jua huyo mtu kuna mission ambayo ako nayo. Unaona mtu anakuita na maneno yale anakuongelesha, unasikia huyu mtu kabisa kabisa kuna kitu fulani anatafuta kwangu kabisa kabisa. Naitwa Apostle Prince, na mimi nakuambia utakapotuma message yako kwa hizi namba zangu, maisha yako haitabaki kwa vile tena. Andika message saa hii, andika message saa hii, sitakujibu kesho. Nikiwa hapa mlimani, nataka niongee na wewe, nataka niongee na wewe hapa hapa na nikuombee, nivunje hiyo laana na hiyo kisirani juu ya maisha yako. Maana nyota ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu, na haya yote ni madhabahu. Wanajenga madhabahu, wakishajenga madhabahu zao, unakuta ya kwamba ile madhabahu inavyokolea inameza chochote chako ambacho ulikuwa ufanikiwe nacho katika maisha yako. Unabaki mtu wa kelele tu, unabaki mtu asiye na chochote, unabaki mtu wa kulia tu na kuhangaika. Na wao kule waliko wanajiuliza maswali haya, Zaburi 41. Mahali waliko wanajiuliza maswali haya, Zaburi 41. Nataka nikuonyeshe Zaburi 41 na mstari wa 5. Sikia maswali wanaongea. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Yani wakishachukua nyota yako wanaanza kujiuliza ni lini wewe utakufa jina lako likapotee, ni lini wewe utakufa mambo yako ikaishe, ili wabaki kufurahia yale ambayo ni yako. Alafu maandiko inasema, na mmoja wao akija kunitazama, mmoja wao akija kunitazama, mmoja wao akija kunitazama, anasema uongo. Wakija kukutazama mahali uliko, washachukua nyota ya afya nzuri, washachukua nyota ya kubarikiwa. Wakija kwako kukutazama, wanasema uongo, wanaongea uongo kukuhusu. Leo nataka Bwana akuregeshe nyota yako.
Na hawa ambao wanasema uongo kukuhusu wapate aibu, wapigwe na aibu, wapigwe na aibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Niandikie ujumbe katika hizo namba, niambie tu, nabii, naomba niregeshe nyota yangu. Naongea na wewe ambaye hiyo ndoa inakaa ni kama unataka kuiwacha, usijaribu kuiwacha. Nitumanie ujumbe kabla utoke hapo. Mzee alikuwa mzuri sana, lakini amebadilika tu, hata uelewagi siku hizi vitu ambavyo anafanya. Niandikie ujumbe wako hapa. Unakuta kwamba magonjwa na kisirani na kuandama, maana nyota ya afya nzuri iliondolewa. Ukienda kutafuta kazi, nilikwambia nyota ya mwanadamu inakaa sehemu tatu, na sitasahau, wacha nikwambie, nyota ya mtu inakaa sehemu tatu. Number 1, kwenye uso wako. Dura, kuna wale wako na sura nzuri, kuna wale wameumbwa vizuri kimaumbile ya sura, mwanaume ako sawa, lakini kwa sababu hana nyota katika uso wake hawezi akapata ndoa hata kidogo, hawezi akapata mwanaume wa kumwoa, maana huyu mtu hana nyota kwenye uso wake. So sehemu ya kwanza nyota ya mtu huwa ni kwenye uso wako. Ukienda kutafuta kazi, kwa sababu hauna nyota kwenye uso wako ya kufanikiwa, nyota ile uko nayo ni ile ulibandikwa na wachawi na waganga, ni ile ulibandikwa na sijui akina nani. Na unaona hata ujipake mafuta unajipodoa, unatoka ukitokelezea hivi unakaa vitu vingine tu, hata hakuna mtu ambaye anakuona kwa sababu hauna nyota hiyo. Na hata we unajua kabisa, mpaka mwingine nakuona unatazama saa hii, ulichoka hata na kujipodoa, uliwacha hata kununua hizo vipodozi, maana hata ufanye nini hakuna mmoja ambaye huwa anakuona. Niko hapa kwa mlima leo nikuregeshee nyota ya uso wako iliyoibiwa. Niko hapa kwenye mlima leo nikuregeshee hiyo nyota iliyoibiwa kwenye uso wako. Niko hapa nikuregeshee hiyo nyota iliyoibiwa kwenye uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Namba 2, nyota ya mtu ukaa katika mikono. Katika mikono. Sehemu ya pili, nyota ukaa katika mikono. Kama hauna nyota kwenye mikono yako, chochote utaguza inasambaratika tu. Mwingine akaniambia, pastor, kwangu siwezi niweka thermos. Nimenunua thermos, nimechoka leo, nimeamua chai tunapika kwa jug tu. Maana amechoka, akinunua inaharibika tu. Vikombe vya glass havikai. Yaani chochote kile unaguza wewe tu kinaharibika. Ukienda ugenini unaogopa, maana utaguza kitu hivi. Mwingine hata akiajiriwa kwa kampuni, hata iwe kubwa aje, hiyo kampuni itafilisika tu, itaisha. Maana mikono yake haina nyota, iko na nyota ya kufilisisha, iko na nyota ya kuharibu. Mikono haina nyota kabisa. Oh my God, rako shakata. Leo nataka nikuregeshee nyota katika mikono yako. Sehemu ya tatu ni kwenye miguu. Nimesema sehemu ya kwanza ni uso wako, ya pili ni mikono yako, sehemu ya tatu ni kwenye miguu yako. Unaona we mahali unaenda kuulizia kazi, miguu yako inakuelekezaga tu mahali ambapo hakuna baraka, maana yenyewe haina nyota ya kubarikiwa. Leo hii nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, nikiwa katika huu mlima hapa, mahali mtazamaji wangu ni pazuri sana, ni mahali unaongea na Mungu, unasikia kabisa Mungu anajibu. Oh my God, I love this place. Yaani katika huu mlima unaongea na Mungu, unapaza sauti yako vile unataka na Mungu anakujibu, anakuonekania. Si uniruhusu tu unitumie ujumbe, si ruhusu tu unipe dakika 2 tu unisikize na unitumanie ujumbe, nikaweze kuongea na maisha yako, nikaweze kuombea hiyo mahitaji yako na nyota yako nikaweze kukuregeshea katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuambie hivi, unajua maandiko inasema hivi, utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako, utakapotii sauti ya Mungu utadhibitika, na utakapotii sauti ya nabii, yule ambaye atakapotii sauti ya nabii siku ya leo, utafanikiwa katika maisha yako. Naomba ufanikiwe kwa jina la Yesu. Naomba ufanikiwe kwa jina la Yesu. Naomba ufanikiwe kwa jina la Yesu. Ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uondokewe na hiyo kisirani, uondokewe na hiyo laana, uondokewe na hiyo mikosi, uondokewe na hiyo takataka ya shetani aliyokuwekea juu ya maisha yako. Unajua, wakati ambapo shetani ameondoa nyota kwenye maisha yako, utahangaika ndugu yangu. Ndugu yangu, utahangaika ukitafuta, utahangaika ukitafuta kazi.
Lakini kwa sababu hauna ile nyota, ule uwezo. Unajua mwanamke ili apate ujauzito lazima awe na ule uwezo wa kuubeba. Ili apate ule ujauzito lazima awe na ule uwezo. Oh my God, ili upate hiyo baraka lazima uwe na uwe uwezo wa kuibeba. Naona masaa yangu inaisha, lakini Mungu ananiambia kuna mtu amenielewa. Kuna mtu amenielewa mahali yuko. Niandikie message yako katika hizo namba zangu hapa. Hiyo namba unaona hapo. Niandikie message uniambie, nabii niombee nyota yangu ikaweze kurudi. Nabii nitamkie baraka katika maisha yangu. And I tell you the truth, your life haitabaki kwa vile tena. Nataka niombe na wewe ninapomaliza, maana nasikia kabisa ujumbe zimeingia hapa nyingi sana. Nasikia kabisa kuingia katika maombi nikaweze kuongea na watu sasa. Ninapoondoka hapa nataka nianze kuongea na watu. Kwa hivyo usichelewe, andika saa hii, maana nikitoka hapa naanza kuzifungua. Sitaki kufungua message saa hii, ziko nyingi. Nikitoka hapa nazifungua moja baada ya ile nyingine, nikiziombea, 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 na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Nataka sasa hivi nikuombee. Nataka sasa hivi ukaweze kuchukua mkono wako na utaunyosha katika hiyo television. Utainyosha katika hiyo television yako. Maana nasikia kuna neema imeshuka. Nasikia kuna neema imeshuka. Hata unasikia nguvu za ajabu sasa inaanza kushuka mahali hapo ulipo. Katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako hapo nikubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtazamaji wangu ambaye amenyosha mkono wake. Amechoka na maisha ya kung'ang'ana. Amechoka na maisha ya kuhangaika. Aliibiwa nyota yake kwenye mikono yake. Nami nasimama siku ya leo kama nabii wake Jehova Shaddai, nyota yake iliyoibiwa na iregesha leo. Pokea nyota yako. Pokea nyota yako. Pokea nyota yako. Receive it now. Receive it now. In the name of Jesus Christ. Bwana, naamini ya kwamba hiyo nyota imerudi katika maisha yake. Pokea uwezo wa Bwana itawale maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kubariki in Jesus mighty name. I bless you. Shalom, shalom, shalom.